Sasa mpaka sasa bado wagonjwa wetu kwenye hospitali zetu za mkoa, hospitali zetu na maeneo ya utoaji wa huduma bado tunajitosheleza. Kwa hiyo cha kwanza ambacho ningehitaji kuwaondoa wananchi wa wasiwasi ni kwamba hatuna overcrowd. Hapana. Sisi bado vituo vyetu vinajitosheleza, bado maeneo yetu yanajitosheleza. Mtakuwa mmetembea, mmeona kwamba Dodoma ni miongoni mwa ile mikoa 7 Tanzania ambayo walipata ule mradi mkubwa kabisa wa kufunga mitungi ya oxygen. Kwa hiyo sisi si tu kwamba tuna mitungi ya oxygen, lakini pia tuna filter kwa ajili ya watoa huduma wengine wanaohitaji huduma ya oxygen kwenye vituo vya afya au kwenye hospitali mbalimbali, ama za umma ama za sekta binafsi. Msisitizo wetu kama serikali ni maelekezo yetu, naomba niyarejee tena na wanahabari mtusaidie. Moja, maeneo yetu yote ya hospitali. Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya amezungumza kwamba wanaoenda kuona wagonjwa wasizidi watatu. Sisi kama mkoa tunayapokea, lakini nyongeza yake ni kwamba unakuja kumuona mgonjwa, unakuja kuleta chakula kwa mgonjwa, huna barakoa, hatutakuruhusu kumuona mgonjwa. Kwa ili umuone mgonjwa kwenye eneo la kutoa huduma ndani ya mkoa wa Dodoma, kiwe kituo cha afya, iwe zahanati, iwe hospitali ya serikali, iwe hospitali ya binafsi, ili uruhusiwe kumuona mgonjwa, kupeleka chakula, tunakuomba uweze kuvaa barakoa. Ni kwa faida yako wewe kujikinga, lakini pia ni kwa faida ya mgonjwa unayeenda kumuona. Lakini la pili ni kuendelea kuweka msisitizo kwamba maeneo yetu ya biashara, stendi zetu, masoko yetu, minada yetu, ni lazima watoa huduma pale wavae barakoa. Lakini pia management ya maeneo husika ni lazima wazingatie uwepo wa maji tiririka. Nachowaomba bado wananchi, mwamko ule kwamba hapa kuna maji nawa, wasichukulie mzaha, wanawe. Lakini unapoenda kwenye maeneo yenye mikusanyiko ya aina hiyo stendi, unapoenda kwenye maeneo yenye mikusanyiko kama kwenye mnada, kwenye masoko ambako ni lazima wananchi waende wakapate huduma, niwaombe kila mmoja azingatie tahadhari za kiafya. Lakini maeneo ya kanisani na maeneo yote ya ibada, naendelea kuwaomba viongozi wetu wa kiroho kwenye makanisa, kwenye misikiti, waendelee kuwaelimisha waumini wetu kwamba tutaomba sana magari yote yanayobeba abiria kwenye mkoa waweze kuwa na level seat. Hili tunairudia, tusingehitaji tufike mahali pa kuadhibiana kwa sababu ya jambo tu dogo hili. Na abiria mwenyewe kishaona kwamba watu wote wamekaa kwenye viti kwenye gari, subiri gari lingine. Tunafanya haya yote kwa usalama wa wananchi wetu. Hospitali za wilaya, kwenye maeneo yetu ya wilaya, tunayo hospitali ya mkoa, tunayo hospitali ya Benjamin Mkapa, tunayo sekta binafsi ambayo inatoa huduma kwenye eneo hili la afya. Tuzitumie kwa usahihi sana. Na kikubwa pia tuondoke kwenye hofu, tujiondoe kwenye hofu, hofu ya kudhani kwamba hospitali ya mkoa imefurika, hofu ya kudhani kwamba hospitali ya Benjamin Mkapa imefurika. Hapana, tuamini kwamba tuna facility zipo, na kama mtu akihitaji matibabu yatakayomlazimu kulaza kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa atalazwa.
Baadhi pia ya maendeleo au mikakati ambayo tumeendelea kuwa nao ya kuendelea kuboresha huduma zetu za afya, kama ambavyo tumepita eneo lile la mtambo wa kuzalisha hewa tiba ya oksijeni. Tumepita pale na mmejionea kazi kubwa ambayo imefanyika na serikali. Hospitali yetu imewekewa mtambo ambao thamani yake inagharimu bilioni 1 milioni 200, ambao una uwezo wa kufua hewa ya oksijeni ambayo inaweza kutumika katika maeneo mbalimbali ya hospitali. Hewa ya oksijeni ni mahitaji ya msingi na ya muhimu katika vituo vya kutolea huduma za afya kwa muda wote, kwa sababu kuna maeneo mbalimbali na wagonjwa wa matatizo mbalimbali ya kiafya toka miaka yote, siku zote wamekuwa wakihitaji na wanaohitaji wamekuwa tukiwapa. Naamini mmeona wazi kabisa hospitali yetu ya mkoa wa Dodoma iko katika hali ya utulivu na watumishi wanaendelea kutoa huduma na hakuna msongamano wote ambao unaweza kusema upo ambao tunaweza tukasema kwamba umetushinda kutoa huduma. Na hata hivyo hivyo katika maeneo yetu ya mkoa, hospitali zetu za wilaya zipo, vituo vya afya vipo, na tunahimiza wananchi waendelee kwenda kwenye hivyo vituo kupata huduma, na hospitali ya mkoa itumike pia, endelee kutumika kama ni sehemu ya rufaa. Ni vizuri kutembelea kituo chake cha karibu Atibiwe, na wale watoa huduma wakiona kuna hitaji la kumleta hapa watamleta.
Hapa na pale. Tunashukuru huduma za afya katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Dodoma zimezidi kuimarika siku hadi siku. Kwa wale ambao walikuwa hawajafika hii hospitali wanaweza wasione tofauti, lakini kwa wale ambao walikuwepo nyuma kule wanajua jinsi ilivyokuwa hospitali, na kama alivyokuwa anaelezea RMO, kwa kipindi ambacho kimepita tulikuwa na changamoto mkubwa wa upatikanaji wa hewa ya oksijeni ambayo sisi tunaitumia pia kama dawa. Lakini sasa hivi ukisikia nchi ina mpango wa kusambaza maji kila kijiji, kupeleka maji ya bomba. Sasa sisi ni kupeleka hewa ya oksijeni karibia kila wodi, kila kitanda cha mgonjwa kiwe na oksijeni.